Ah, vraiment. Mbona tu maisha nanikangalia hivi? Natafuta hii mwaka tangu ilianza bitu abinyendekee, naenda ku carrière abiende, nalima mashamba abiende, maboma ailipe. Nifanye kwa nini? Parmi mabule yangu yote kale kalikuta kangu kamwisho kena lipata, nikauza aka kabunduki, nikauza aka kaapare nako juu niko na mimi nataka kuanza byangu hapa. Alors hakuna vya kugawia juu hii mouvement yangu haiko ya kugawa, iko mouvement de rebellion. Isa isa niko naita baloko yangu na nianze kupanga mie titulaire adjoint na kushuka byote byote byote, na nianze kazi. Tafunga manjia ya mashamba kuona mwamuke na bana, kuona mbuzi na bana, nguruwe na bana, mwaleta manyanga, nisha kuona bunduki napiga vita kwa msa hivi, naanza kuita bapeti yangu. Okay, bandugu, mimi namiita hapa ni kusema mimi napata mawazo moja, nasikia buchungu, batoto kidogo njo biko banatembea na pesa mingi, nasumbukia pesa, mimi sipate pesa. Nikapata idea ya kufanya rebellion hapa. Ndani ya rebellion tunaweza kufa, tutapona, tutaiba, tutanyang'anya kila kitu, tutanyang'anya banamuke, tutanyang'anya pesa, tutanyang'anya ufugo. Na hapa kwenye munaona tuko njo base yetu, kila kitu tutaiba kule inakuya hapa. Tutaiba makuta, tutaiba banamuke na kubaleta hapa. Makuta mimi nalipata ya mwisho wa miki ikanifanya mimi niuze silaha hiyo mbili. Moja njo hii munaona hapa, hii ni silaha kubwa, umu munaingia 180 cartouche, ni silaha kubwa hii. Kaka yangu mie iko general muniveau ya Kinshasa, alisha niapuye kuyote, donc hapa musiogope, mie njo chef wa hii ekipe. Sasa tuko na slogan yetu moja. Slogan yetu ni nini? Mimi nikasema fidi, nye munaitika fito. Tunasikiana?
Ndio.
Okay, tunapima fidi.
Fito.
Fidi.
Fito.
Okay, unaona hii hapa?
Ndio.
Hii hapa iko silaha ya adjoint, sababu mimi nitabakia hapa kubazi, adjoint ataenda mu operation na bamoja kule, munaweza kukutana na mwana leta manyanga, piga mbeku, usiwe na huruma ya mtu.
Ndio.
Kwa kupata ni kuua, kwa kupata ni kumwanga damu.
Ndio.
Basi shika silaha. Di
Nini? Kuko nini?
Naweza kupika masasi pale na unapotea mara moja. Ule njo iko commandant de bataillon hapa. Mitinge na malizika, inabakia sasa. Si munaona hii njia ya mashamba kabambi? Eh bwana, acha vya matumbako. Hii njia ya mashamba kabambi Pale deja kunataka kwenda garde kuona mtu mubane, leta hapa tumusambishe tupate franc.
Ndio mkuu. Akitia mawenge mawenge na uwa.
Piga moto.
Ntaua.
Donc tunamaliza na kusema tunataka kupiga kale kasolga ketu.
Ndio.
Nikasema fidi munetika fito. Fidi.
Fito.
Fidi.
Fito.
Okay, basi hivi mimi nitabakia mimi mwenyewe hapa, nyie senke deja munaingia mwa ile njia kuona ake kutingizika tu kubana, iwe chura iwe panya muswera kuleta hapa.
Sawa mkuu.
Ah, kitu yote tutapatia franka moja. Okay basi.
Fito. Fidi.
Fito.
Okay. Mimi nabakia na mamlaka wa chini ya mkubwa. Mkubwa alishatoka. Anatupishia kazi. Na ile kazi ifo tuitumike kwa bidii, kwa juhudi. Na hapa kwetu tunabakia, mimi na mimi naweza kuwa na wachini yangu. Mimi nikipatikana ule ataenda kutetea mbele ya mkubwa. Na mimi nachagua wa chini yangu. Kibambazi.
Pesa mkuu.
Unapita wa chini yangu. Kule kwetu naenda bitu ikashindikana, utakaa kumupasha mkubwa raporo. Okay, twende.
Hawezi kuwa mkubwa wangu wewe.
We nishakwambia.
Hauwezi kamwe.
Acha kupingana na mkubwa.
Nakwambia ukitia mabishano nitakupiga masasi.
Tajua.
Nitakuua kabla hatujaisha shurulisha. Endelea kutia ubishi na mimi.
Ondoka mpuzi.
Utakufa mapema.
Mukwenda wapi?
Kuboma.
Kufani?
Wenjo nani kama uko tulia?
Unaama kuongea nani?
Wenjo pasula bolo nguna shindo.
Ndiyo. Fidi.
Fito.
Fungula sa milomo vile boko fungula. Tuka mitongola hapa.
Na mimi niko na kutongola hapa na wenzangu batanigusa hasi.
Batongola na
Katikati ya meno tuone matatia mwenzake chini.
Kimya we.
Siwezi ogopa mtu hapa. Wewe ndio nani?
Unajua mwenye uko unaongea naye.
Wewe hata wewe nisiweze kuogopa.
We.
Kuya basi tugusane.
Nini kinaendelea hapa? Wa, mshike huyo. Kamata ule. Wa, beba kikapo. Fungo le kamba twende. Hakuna mtu kubakia nyuma hapa.
Ndio.
Bale bote bawili fo bafike kwa mkubwa.
Ndio mkuu.
Ngoya, ngoya. Mzee, stop. Watoka hapa.
Natoka kupori.
Kupori?
Ndio.
Oyo injeko yangu mi.
Njoo kwanza nijue hivi kama inji iko yako.
Leo nakusamehe. Na baada ya kukusamehe, beba bile, beba. Pita wende.
Pita wende.
Ningekuua leo.
Toka.
Pita.
Uko na kia njia saa yako.
Okay. Gisi ule alishenda na ile miziko kwa mkubwa.
Ndio mkuu.
Twende.
Iko wapi na Kidodi?
Biko mbele Kidodi ambakia nyuma.
Ambakia nyuma. Nisema kuko mtu akubakia nyuma. Iko wapi nyuma mishi muone?
Mishi jua kwamba Kidodi.
Oya, bana ule pale. We, tunarudia kumwangalia. Hai we.
Wapi tena?
Wapi hapo uko sawa? Mtoto kidogo sawa ule ankuharibia mission yako. Ule atokuzoea. Hii formation yote tukwa mfundisha wakwasa moko huyo kitu. Simama twende. Pumbavu. Sha. Iko tumika tu pumbavu sana.
Lakini chef.
Oui.
Mimi nikuona huko saa mwenyewe unatanja pendelini huko.
Heshima yako mkubwa.
Okay.
Ulitutuma kukazi, ndio tulienda kutumika, lakini tunafanikiwa kumpata huyu. Kwa ile mambo ulituambia, kuona mwanamke kubana, kuona mtoto kubana na pesa kunyang'anya. Cha ajabu akukuwa hata na kitu moja. Ndio tukaumbana tu, tunamleta mbele yako.
Aksanti sana de bataillon kwa kazi yenye unafanya. Ni kweli kazi yetu itaendelea. Dada, Jina yako nani?
Abe. Jina yangu de mama.
De mama. Huko ba mama ya banani hapa shi hakuna baba de mama. Ta jina yako?
Jina yangu Bebe Shere.
Bebe Shere. Utakuwa shere leo Kiringeni. Kule kumugini huko mke wa nani?
Mke wa chef.
Chef. Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda kuboma.
Boma ya nani?
Boma ya papa.
Papa yako alifungula boma? Balisha senga. Abaya senga.
Senga tu leo.
Pesa yenyewe ulikuwa unaenda nao kuboma papa yako iko wapi?
Niko nayo.
Iko wapi?
Mfuko.
ID. Bimisa mbongo. Mfuko gani?
Hii.
Faster faster. Sabia.
Ana pesa.
Wewe usinitanie.
Twende kule.
Tia pale. Basi de bataillon.
Présent.
Nashukuru na raporo ya kwanza, na hivi mnamfikiza ule dada pale, tutakuwa tuko tunamsambisha siku kwa siku na hadi vile tutafikia kwenda kukamata ile mugini. Siogope kitu sababu niko na ngazi ya juu.
Sawa mzee.
Ndiyo mkuu.
Hivi basi mnataka kwenda mkazi. Fidi!
Fito!
Fidi!
Fito!
Okay, mpotee mbele ya macho yangu.
Mimi wasangana huyu mtoto mwanamke. Tangu alienda hadi paka saa hii, eh? No. Seze hayafika.
Bonsoir chef.
Bonsoir.
Dada yako mwenyewe ulienda na yeye iko wapi?
Tunatoka hapa tunaenda salama. Kufika munjia baba ndi bakatuchomokea. Ndio bakamubana dada na bakisha nibana mpaka na mimi. Mimi tu nijiponyola na nikamupika ule mwenye bana. Na ndio nakimbia. Siwe popote kwenye banaenda na dada. Na kuya tu kunasema nikikumutwala mshemeki ndio sasa tutaenda kutafuta kwa dada alienda.
Hapana kuchia na mimi mzaa. Kama ulienda kule na dada yako hivi mnakuwa mumaongezi yenu fulani fulani kule, ndio nikuye na habari hapa kusema ke babandi banachomoka. Mie niko mutu kabambe. Niko na vijana yangu hapa yenyewe nizofaa, nizozunguluka hii mwingine yote. Na ile habari hakuna kile kizo nitisha. Kama unanikia na habari ya bongo, niko na vijana yangu. Kundi beba na ya kung fu. Una ya kung fu? Ile michezo ya vita. Hapa niko fier, hakuna mwezo nionea hapa. Hapa ni kwangu.
Vyebo unasema kuna vijana wako. Na mimi nitakuwa wa kwanza kwenda kumtosha dadangu kule. Siwezi etika dadangu kae kwenye matatizo.
Sawa, mimi nasikia. Nataka kumuita ule shefu wale vijana. Anataka kuya hapa. Na utatoka na yeye hapa hadi paka kule kwa Bumbania. Mwende mtafute bibi yangu mahali popote. Sawa?
Ndiyo shemeki.
Halo. Okay kijana wangu. Fanya haraka haraka sana ufike hapa kwa nyumba, niko naongezi. Haraka sana.
Hivi huu shefu ananiita kwani kuna nini? Tena anaongea kama anatetemesha hivi sauti, sijui. Kuko nini kwanza huku? Najua mimi na kukikua vinginevyo. Hii mwaka tutajuana. Tutajuana kweli. Acha nende nisikilize. Odi.
Karibu Brakobo.
Ndio.
Kijana wangu.
Karibu shefu.
Karibu sana.
Ndio.
Kiti iko pale?
Shefu wangu, habari ya siku?
Salama kidogo, me kuna tatizo.
Tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo.
Ya nini tena?
Jana tulisikia balifungula boma hapa hivi. Tufikia leo asubuhi nikampatia mke wangu makuta kidogo kwenda kuangalia kisi wasisi kukula hapa kwa nyumba. Akatoka hapa yeye na mdogo wake. Akaenda. Kipande mrefu nitaka kumuona mtoto anakuya mbio, mdogo wake anachomoka mbio. Nini? Banamkamata dada. Mke wangu?
Una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo. Namuuliza nani anamkamata? Benjake baamuke wala banani? Tunakutana na group ya bagarso me bana biko no marke njo. Mimi naambia babandi ama banani?
Unamaanisha bandi kati ya pori huko?
Sielewe. Nimesangaa sana. Ha?
Jinsi unaniambia mabandi. Kuna mtu fulani hivi pale nyumbani kwangu alikuwa anapitiliza pale. Alitoka wakati alienda porini nilimuona alikuwa na shoka, mpanga, vinginevyo. Sana rudi, hana hata chochote. Nikamuuliza vipi, asinakutana sijui mabandi, sijui wa Belgium, sijui wa nani, wananinyang'anya vyote. Na karibu kunipiga hata mbegu, ndo nikakimbia zangu. Hii na hii story unaniambia hapa inamaanisha inapasha kuwa kweli.